Okay. Wanaume, nadhani wote tunaona haya maneno hapa. Nataka kuongea na wewe jambo moja mchana huu wa leo. Hakikisha unafanya mambo yote katika maisha yako ya kimahusiano, lakini usimuonyeshe usaliti mwanamke wako unaishi naye ndani, mchumba wako ambaye unayetarajia awe mwanamke wa maisha yako. Ni moja ya kosa kubwa sana ambalo wanaume wengi wanalifanya. Kuna wengine wanafahamu na kuna wengine pasipo kufahamu, wakifikiri kwamba huo ndio wanaume. Hasara zake ni zipi? Namba moja, cha kwanza, unakwenda kumharibu huyu mwanamke kihisia. Hakuna gharama kubwa ya kulipa ambayo inaweza ikatosha kurudisha hisia za mke wako kwako. Nimeshakutana na wanandoa ambao anakwambia nina miaka 10 kwenye ndoa, lakini mume wangu namuona kama kaka yangu tu, kwa jinsi anavyonitendea, kwa jinsi ninavyoishi naye. Mwanaume unayenitazama hapa, huu ni ujumbe wangu mchana huu wa leo. Inawezekana bado unafanya usaliti, inawezekana bado hujajua jinsi ya kuweza kujikwamua kwenye usaliti, lakini rai yangu ni kwamba fanya usaliti, lakini usimuonyeshe mke wako usaliti wako. Ni hatari sana. Pana gharama kubwa sana ya kuweza kurudisha hisia za mtu. Itakuchukua muda mrefu sana kurudisha moyo wa huyu mwanamke. Itakuchukua muda mrefu sana kurudisha moyo wa mke wako. Akupende kama alivyokuwa anakupenda zamani, akuthamini kama alivyokuwa anakuthamini zamani. Inawezekana ukaishi bila usaliti. Kama unapitia changamoto hii, njoo tukusaidie. Hujazaliwa ili uwe msaliti, ila ni kutokana na maisha yanayokuzunguka na mazingira ndio yamesababisha ukawa hivyo. Kwa hiyo inawezekana mchana huu wa leo ukafanya maamuzi na ukabadilika. Kwa ushauri zaidi, naomba nipigie kwenye namba ifuatayo: 0765-493-645. Hii ni WhatsApp namba 0765-493-645. Kuongea na mimi kuna gharama ya ushauri na saa ambayo utalipia. Siwezi kuongea na wewe bure. Unipigie nicheki WhatsApp kwenye hiyo namba, nitakupa maelekezo. Niwatakie mchana mwema wanaume wote, nawapenda sana. Naomba mzingatie hiki kitu.